Mimi kama Mabula na mbunge wa jimbo la Nyamagana na laani kwa nguvu zote kitendo kilichotokea jana kwa Mheshimiwa Tundu Lissu, kwa sababu ni kitendo ambacho kwa hali inavyoonekana sasa kinaweza kumtokea mbunge yoyote yule, haijalishi chama gani uliko. Na jambo kubwa tu hapa, kama ambavyo viongozi wamekwisha sema, hatumnyoshei mtu yoyote yule kidole, lakini usalama wetu unaonekana uko mashakani. Kama usalama wetu uko mashakani, ni wajibu sasa wa chombo hiki, kama ambavyo leo Mheshimiwa Spika ameshauriwa na ameona umuhimu wa kamati ya ulinzi na usalama kukutana na kuita vyombo vyote vikubwa vinavyohusika na masuala ya ulinzi na usalama waweke mjadala ambao utasaidia kwanza kuelewa kwa nini matukio haya yanatokea. Sio kwa sisi tu wabunge, tumeona Arusha inaendelea, tumeona Dar es Salaam yamekuwepo, wasanii wametekwa na kadha wa kadha, wengine wametishwa. Kwa ni matukio yanayoendelea. Sasa ni lazima tupate muafaka wa jambo hili, na serikali lazima iwe wazi, imejipanga vipi kuhakikisha usalama wa wananchi, wawakilishi wa wananchi wanakuwa kwenye mikono salama wakati wote wanapokuwa kwenye shughuli zao na nje ya shughuli zao. Hilo ndio jambo kubwa kabisa, na hili kila mwananchi anapaswa kulaani kitendo hiki kwa nguvu zote, maana hujui leo liko kwa mwenzako, kesho itakuwa kwako. Sababu ni nini? Hakuna anayejua mpaka sasa. Na msisitizo ni vyombo vya ulinzi na usalama vifanye kazi ya ziada kuhakikisha watu hawa wanapatikana. Mawazo ya watu wetu huko nje, kila mmoja anawaza tofauti. Sasa ili tuwe kwenye eneo ambalo ni mwafaka na rafiki, lazima wapatikane na mjadala huu ufikie mwisho. Sababu ilikuwa nini? Kwa nini imetokea na faida yake ni nini? Hiyo itakuwa imetusaidia na itakuwa imetuweka pa eneo pazuri ambapo na sisi tutakuwa tunatembea kwa uhuru maeneo yetu ya kazi na yasiyo ya kazi pia.